Usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika mkusanyiko wa Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Mapunda, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia usiku huu ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani. Na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imemfutia waraka Borafia Silima Juma kuanzia umiliki wa matumizi ya eka 3 alizopewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo katika kijiji cha Matetema. Na katika upande wa kimataifa, Joseph Kabila afanya mabadiliko katika jeshi la demokrasia ya Kongo. Na katika upande wa michezo na burudani, TFF yawataka Mtibwa kupeleka haraka ushahidi wa kulipa deni la CAF. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani. Chuo hiko cha uongozi cha Mwalimu Julius kinajengwa kwa takriban shilingi bilioni 100 kwa ufadhili kutoka chama cha CPC cha nchini China kwa ajili ya vyama 6 vya ukombozi Afrika ikiwemo CCM, ANC, ZANU-PF, Frelimo, MPLA pamoja na SWAPO. Taarifa na Mwajieri Kitwana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani. Chuo hicho cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kinajengwa kwa takriban shilingi bilioni 100 kwa ufadhili kutoka chama cha CPS cha China kwa ajili ya vyama 6 vya ukombozi Afrika ambavyo ni CCM, NC, ZANU-PF, Frelimo, MPLA na SWAPO. Rais wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema chama hicho kitaendelea kutawala kutokana na sera zake na miongozo iliyo imara. Kwa upande mwingine, Dr. Magufuli amesema chuo hicho hakitakuwa na ubaguzi wa aina yoyote ile, huku akielezea kuwa chuo hicho kiwe na dira ya Waafrika wote na kuleta ukombozi wa maendeleo ya kiuchumi ndani ya Tanzania. Chuo hicho cha uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere kitakuwa na kazi kubwa ya kuwapika wanasiasa nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Nikiripoti ni Mwajikhairi Kitwana, Zenj TV.
Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imemfutia waraka Borafia Selima Juma kuanzia umiliki wa matumizi ya eka 3 alizopewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo katika kijiji cha Matetema wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja. Tupate undani wa taarifa hii na Nasoro Suleiman.
Hatua hiyo ya serikali kuu inaunga mkono maamuzi yaliyochukuliwa na uongozi wa serikali ya wilaya ya Kaskazini B ya kumzuia mmiliki huyo kuendelea na matumizi ya eka hizo baada ya kubaini amekiuka masharti ya mkataba wa matumizi ya eka alizopewa na serikali. Uamuzi huo wa kufuta waraka huo umekuja baada ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi kufanya ziara fupi ya kukagua uharibifu mkubwa uliofanyika na eka hiyo kwa kukatwa minazi, miembe na mti wa mzambarau na kuridhika na hatua iliyochukuliwa na serikali ya wilaya ya Kaskazini B. Balozi Seif alitahadharisha wazi kwamba ulimwengu hivi sasa umebadilika sana kutokana na baadhi ya watu kufanya hujuma za uchafuzi wa makusudi wa mazingira unaopelekea hata kina cha maji kupungua na kuleta majanga kwa viumbe vilivyomo ndani ya dunia hiyo.
Madhumuni ya kupewa heka hizi zitusaidie wenyewe kwa kilimo, na tunachokipata ni chetu na familia zetu. Sasa kama wewe umepewa eka na umeamua kukata viwanja, ina maana huna haja ile eka, huna haja nayo, huna haja ya kulima. Kwa hivyo uamuzi uliochukua serikali ya wilaya ni sahihi. Ile itarudi serikalini, waraka ule Ambao umepewa kwa yule aliopewa, huyo aliopewa ile eka, kuanzia leo umefutwa na serikali itaandaa utaratibu mwingine wa kushughulikia eka ile.
Balozi Seif alionya kwamba mtu yeyote atakayebainika kwenda kinyume na mkataba aliopewa wa umiliki wa matumizi ya ardhi kwa kilimo, serikali haitasita kumchukulia hatua za kisheria ikiwemo kumnyang'anya ardhi hiyo mara moja na kupewa yule atakayekubali kufuata mwongozo na misingi sahihi ya matumizi hayo. Mapema mkuu wa wilaya ya Kaskazini B ndugu Rajab Ali Rajab amesema serikali ya wilaya hiyo tayari imeshachukua hatua zinazostahiki za kuiandikia barua wizara inayohusika na usimamizi wa ardhi kwa lengo la kumnyang'anya mmiliki huyo. Amesema yapo makosa mengi yaliyofanywa na mmiliki huyo ikiwemo kukata miti bila kibali cha taasisi inayohusika, kutumia misumeno ya moto iliyopigwa marufuku na serikali, pamoja na ukataji wa viwanja kwenye eka zilizotolewa na serikali kwa kuendeleza kilimo. Eka tatu zilizopo katika kijiji cha Matetema chini ya umiliki wa awali wa matumizi ya kilimo wa Bibi Mtuma Omar ambaye kwa sasa ni marehemu, ulitoa nafasi ya kuombwa upya na mmiliki wa sasa baada ya watoto wa marehemu kutoandika barua ya maombi ya kuendelea kumiliki eka hizo kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Onekana kwamba yule ambaye kamilikishwa ile heka na serikali, alichokifanya yeye anaanza kukata miti kwa ajili ya kuanza kuuza viwanja, kwa sababu tayari kuna beacon. Mheshimiwa, kama utatembea au basi unaweza ukaona hizo beacon ambazo zipo. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tulikuja hapa na kamati ya ulinzi na usalama na tukalisimamisha matumizi ya heka tumeyasimamisha, na tayari tumeshaandika barua Wizara ya Ardhi na tumeshaipeleka kwa ajili ya kufuta hati ya yule ambaye kakabidhiwa, na tumefanya hilo kwa mujibu wa utaratibu.
Nasoro Suleiman, Zenj TV.
Endelea kuangalia Zenj News na tukiachana na taarifa hiyo ya mkoa wa Kaskazini Unguja, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya trilioni 15.5 kwa mwaka wa fedha wa 2017-2018 sawa na asilimia 7.5. Akitoa taarifa ya makusanyo ya fedha, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Mamlaka ya Mapato Tanzania Richard Kayombo amesema kwa mwezi Juni mwaka huu 2018 umekusanya jumla ya shilingi trilioni 1.5 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.4 kwa mwezi Juni wa mwaka 2017 ambao sawa na ukuaji wa asilimia 8.0. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Makusanyo haya yamewezekana kwa sababu pia tumeona ongezeko la wananchi kuelewa masuala ya kodi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara wameelewa wajibu wao, wananchi wameelewa wajibu na maana ya halisi kwa nini makusanyo yalibidi, kwa nini kodi inabidi ilipwe. Lakini vile vile niseme ongezeko hili pia limetokana na kampeni kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ya kusajili walipa kodi wapya. Hakika walipa kodi wapya wamekuwa ni sehemu ya nyongeza ya mapato haya ambayo tunayaona kwa sasa, kwa sababu wengi walikuwa nje ya wigo wa ulipaji wa kodi, lakini wameweza kuchangia pia. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio haya. Katika kipindi hiki ambacho kinakuja, ambacho tumeanza nacho mwaka 2018-19, ambao tuko katika mwezi wa kwanza kabisa ambao mwezi huu Julai, tutegemea matarajio makubwa sana, kwa maana ya kwamba tunategemea kuongeza usajili wa walipa kodi, lakini pia tunayo kampeni kabambe ambao bila shaka umeshaisikia na wengine mlikuwepo hapo wiki iliyopita wakati inatangazwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kampeni ya msamaha wa 100% katika riba na katika adhabu za malimbikizo ya kodi. Na kampeni hii tunategemea italeta kodi nyingi sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanapata ugumu wa kuendelea kulipa au kuendelea na biashara kwa sababu wana madeni ya nyuma ambayo ilikuwa ni kikwazo. Kwa hivyo tunaendelea na kampeni hii. Nadhani kuanzia leo mtaona kwenye vyombo vya habari mbalimbali, matangazo mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii.
Na pamoja na kupitishwa kwa sheria ya kufutwa kwa dhamana kwa makosa yenye mwenendo wa jinai na hasa udhalilishaji, jamii inapaswa kuongeza ushirikiano katika ulinzi wa watoto ili kuepusha na vitendo vya udhalilishaji na vinavyojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini. Thuwaiba Mohamed ana undani wa taarifa hiyo.
Wazazi na walimu wa watoto wanaosoma katika kijiji cha watoto SOS Mombasa mjini Zanzibar wameona watumie siku ya wazazi na watoto wao katika michezo mbalimbali kwa kujua kuwa vitendo hivyo bado ni hatarishi kwa maisha ya watoto. Hapa suala la malezi bora linasisitizwa.
Kwa kweli hii habari ipo inatisha, na kwa kusaidiana na serikali yetu, mie nawaomba hawa wahalifu wote wawe wanachukuliwa hatua ambazo itakuwa funzo kwa wengine.
Kama nisivyopenda nimuone mwanangu ameharibika, basi sipendi nione mtoto wa mwenzangu pia ameharibika. Kwa hivyo ndio maana hata watoto wamekamata maslogan ambayo yanaongea kwamba tulindwe, tulindwe na jamii. Na jamii ni nani? Ni sisi walezi. Si lazima mtoto wangu, basi hata mtoto wa mwenzangu natakiwa nichukue juhudi binafsi kumlinda.
Serikali bado inaendelea kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya matendo hayo kwa kuwa yapo kinyume kisheria, kama ambavyo Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Biashara na Viwanda alipowajuza wazazi kuhusu athari matendo hayo ikiwa watashindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo.
Na tupambane kikweli kweli katika kuhakikisha kwamba vitendo vyote vya udhalilishaji wa watoto na kina mama katika nchi yetu vinaondoka.
Uongozi wa shule hiyo, licha ya kuwa na somo la kuhabarisha wanafunzi kuhusu matendo hayo, ushirikiano wao wamejikita kwa vyombo vya dola pale inapobainika mtoto amefanyiwa matendo hayo na ushauri kwa jamii ukitolewa.
Lakini pamoja na hayo tunafanya kwa karibu na vyombo vya dola na kama vile polisi na mahakama pia. Lakini pia tumeenda mbali pale ambapo tukio pengine limetokea. Najitahidi sana kuwa karibu na madaktari na watu ambao wanaweza kutusaidia kufanya tafiti au uchunguzi ule wa awali pale ambapo unyanyasaji unapokuwa umejitokeza.
Watoto hawa wameshiriki michezo mbalimbali. Pamoja na mambo mengine, shule ya kijiji cha SOS katika mitihani ya kidato cha sita wamefanikiwa kuingia hatua ya 20 bora, huku lengo ni kuhakikisha wanatoa elimu bora kwa watoto hao. Thwaiba Muhammad, Zenj TV.
Katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wa Kitanzania hawakosi fursa za kusoma vyuo vya nje, wakala wakuu wa vyuo vya nje nchini, kampuni ya Global Education Link, imeanzisha mfumo maalum wa kutoa mikopo isiyo na riba kwa wazazi na wanafunzi wenye sifa za kusoma vyuo vikuu vya nje. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu. Tanzania inapiga hatua ya maendeleo kila kukicha, na ujenzi wa maendeleo haya ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wa Kitanzania wanapata elimu bora na wenye fursa ya kwenda kusoma vyuo vya nje waweze kufanya hivyo ili kuunganisha ujuzi katika ujenzi wa taifa. Kampuni ya Global Education Link, wakala wakuu wa vyuo vya nje, sasa wameondoa vikwazo kikubwa kwa wanafunzi wanaohitaji kusoma vyuo vya nje kwa kuzindua mpango kabambe wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya nje.
Kikubwa ni kwamba university za nje zinazopokea wanafunzi wa Tanzania kwa kupitia Global Education Link, sasa tunawaambia wanafunzi wazazi wanatakiwa kukopeshwa na wanakopeshwa bila riba. University husika maadamu inaweza mzazi akalipa 50% na bank ikampa ya Kitanzania 50% ili mtoto asiwe na stress anapokuwa yuko katika masomo yake.
Mkopo huo hautakuwa na riba, na kwa sasa benki ya Walimu ndio asa imeingia mkataba wa kuanza kutoa huduma kwa kushirikiana na GEL. Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa benki Walimu Ronald Manongi anaelezea juu ya mkopo huo.
Tuliona tusaidie wazazi ili watoto hawa waweze kupata elimu. Tunatambua kabisa kwamba mara nyingi inakuwa vigumu na ninyi ni mashuhuda. Mzazi anaweza kataka kumpeleka mtoto wake nje, lakini kupata zile fees mara moja, universities zinahitaji fees 100%, lakini unaweza kukuta mzazi hana uwezo wa kuraise gharama hizo 100% kuweza kumpeleka mtoto wake nje, na ndio sababu benki ya Mwalimu ikaingia ikasema kwamba basi mzazi atalipa 50% Na benki itamkopesha 50% ili 100% na zilipwe katika ile university kule nje.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU wamesema hii ni hatua nzuri ambapo sasa wazazi wataweza kuchangamkia fursa hii kwa urahisi zaidi kuweza kuwapeleka watoto wao kwenda kusoma nje.
Na kwa sababu sera ya nchi sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wakati wa viwanda, maana yake hatutakuwa na uchumi huo kama hatutakuwa na wasomi waliochanganyika na wenye elimu mseto mbalimbali, aidha nje ya nchi au ndani ya nchi.
Nao baadhi ya wazazi wenye watoto wao na tayari wameshaanza kusoma nje ya nchi wanasema kuwa huu ni zaidi ya msaada na utatatua mzigo wa wazazi ambao kwa sasa watapata fursa ya kulipa mahitaji yao ya chuo nje ya nchi kwa awamu kwa awamu kwa kupitia mkopo ambao watakuwa wanapatiwa.
Kwa mambo ya mkopo, hakuna mahali mimi unamkopesha mtu tu alafu usilipe na riba. Hili mimi limenifurahisha na waombea Mwalimu Commercial Bank waendelee hivyo. Huenda pengine kwa sababu wao ni walimu wanatujua shida ya wazazi.
Kwa upande wa mgeni maalum na ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni afisa elimu mkoa Hamisi Lisu, anaelezea kuhusiana na mkopo huo.
Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunajenga serikali ya viwanda. Serikali ya viwanda haiwezi kwenda bila kuwa na wataalamu. Kwa hiyo hawa ambao tunawaandaa sasa hivi wapate mikopo, wakasome bila stress, warudi hapa watatusaidia. Kwa hiyo Global kwa contest hiyo wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha sasa tunapanua, tunajenga viwanda na tunaviendesha.
Mpango huo wa kwanza kufanyika hapa nchini ambapo wakala wakuu wa vyuo vya nje ya nchi wamejipanga kuhakikisha wanamaliza vikwazo vyote kwa wazazi ambao wameamua watoto wao wapate elimu nje ya nchi, na hii ikiwa ni mchango wao kwa taifa ili kupata wasomi wenye mitazamo wa dunia inavyokwenda. Nikiripoti mimi ni Ivan Mapunda wa Zenj TV. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia idara ya watu wenye ulemavu imesema imeweza kuandaa mikakati imara inayowashirikisha watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Neema Januari ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na Zenj TV, mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Abeida Rashid Abdalla, amesema serikali imeweza kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika vyombo vya kutoa maamuzi ikiwemo Baraza la Wawakilishi. Aidha, amesema kwa sasa watu wenye ulemavu wamekuwa wakiwezeshwa kimtaji katika shughuli za ujasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi, huku akiitaka jamii nayo kutowatenga na kuwaficha watu wenye ulemavu, kwani kufanya hivyo ni kuwakosesha haki zao na kwenda kinyume na misingi ya haki za binadamu.
Ukweli haufichiki, kama mtu anafuatilia hasa Baraza la Wawakilishi, utaona jinsi gani wanavyojitahidi kuona masuala ya watu wenye ulemavu yanaingizwa katika kila sekta, hasa ukizingatia kwamba tuna idara ya watu wenye ulemavu chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, ambayo idara hii ipo kwa upande wa serikali. Kwa upande wa serikali sisi tunatekeleza masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu. Tunashauri serikali katika masuala mbalimbali kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. Tumeanza kuwapa taaluma. Baada ya kuwapa taaluma tukawafanyia assessment, needs assessment, tukaona wana mahitaji gani. Watu wengi wenye ulemavu vikundi vyao vinakosa soko. Vinakosa soko kwa sababu ile utaalamu. Kwa sababu haya masuala ya kutengeneza hizi products zinahitaji utaalamu wa kutosha. Lakini tunaunganisha na wenzetu wawezeshaji. Uwezeshaji kama mfano ukifuatilia ripoti yao safari wameweza kuwawezesha watu wenye ulemavu vikundi 5. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi tumekwenda kwa vikundi 6, tumeweza kuwapa wenzetu vifaa vya kutosha tu, kwa sababu kila kikundi tumewekea milioni 2 ili kuweza kuvisaidia vile vikundi, na tumewasaidia katika vifaa ambavyo wenyewe wanavichagua na nini. Sisi tukiwa kama wasimamizi wa masuala ya ulemavu, tunataka pia tuone kwamba vijana wenye ulemavu kwa kiasi gani na wao wanaweza kufaidika au kupata hiyo fursa kama vijana wengine.
Serikali imefanya juhudi kubwa za kusaidia watu wenye ulemavu kwa kuanzia labda elimu jumuishi. Na kipindi cha nyuma Kulikuwa hamna elimu mjumuisho, lakini sasa hivi ipo, na sasa hivi tayari kuna sera ambayo inaandaliwa kuhusiana na masuala ya elimu mjumuisho. Kwa hiyo hata hizo changamoto ambazo kidogo zinaonekana katika elimu mjumuisho, hiyo sera tuna uhakika itakava hizo gaps ambazo zipo katika elimu mjumuisho kwa sasa. Serikali kwa hatua kubwa wamejitahidi kuwasaidia watu wenye ulemavu katika hasa biashara ndogo ndogo. Kama sisi hapa tulikuwepo na advocacy meeting moja ambayo iliwashirikisha watu wa serikali na taasisi binafsi. Mwitikio wake ulikuwa mkubwa kiasi kwamba sasa hivi hata wakati wa ajira wanaleta hapa nafasi za ajira specific kwa watu wenye ulemavu, wanatuomba sisi tuwape watu wenye ulemavu pamoja na sifa zao. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa ambayo serikali imefanya. Jamii bado ina mtazamo hasi kuhusu watu wenye ulemavu, kuona kama hawawezi. Yaani, na hiyo inaanza tangu ndani ya familia. Tunaona kabisa mzazi una mtoto mwenye ulemavu, unamtofautisha kati ya mtoto mwenye ulemavu na sio kwa mwenye ulemavu. Wewe ona hata siku kwenye sikukuu tu za kawaida, mtoto asiyekuwa na ulemavu ndo anaenda sikukuuni, mtoto mwenye ulemavu ndo siku atabaki nyumbani, tena hata hiyo nguo mpya anunuliwe. Kwa hiyo jitihada kubwa zinatakiwa kuanzia familia kuwahamasisha kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu, mahitaji yao na umuhimu wao watu wenye ulemavu.
Kuna mambo ya kiuchumi ambayo wanataka kwa empower watu wenye ulemavu. Kwa hivyo wameorodheshwa. Kwa hivyo wako wale ambao wataweza kusaidiwa masuala ya kimikopo, wataweza kusaidiwa masuala ya kibiashara, wataweza kusaidiwa namna gani ya kuanzisha na kuendesha biashara. Kwa hivyo utaona kwamba vile vile ile ni moja ya ushirikishwaji katika jamii. Kwa hivyo utaona kwamba serikali wanatuona, wanatushirikisha katika bodi zao, mabaraza yao, katika mambo mbalimbali ya maamuzi wanayoyafanya. Kwa hivyo ni moja katika ushirikishwaji wetu.
Kwa muda mrefu wanaharakati mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakijitokeza katika kupigania haki na maslahi ya watu wenye ulemavu ili nao waweze kushirikishwa katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Neema Januari, Zenj TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Zenj TV, na taarifa hiyo ya Neema Januari inatukamilishia habari za kitaifa. Tukapata mapumziko mafupi, tukirejea ni katika upande wa habari za kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini babako analalamika kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako nimeipata. Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.